Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Munalove pamoja na Jumalokole.
Yep. Sawa.
Jumalokole bwana ameona ujumbe ambao ameweza kuuposti Munalove ambao anasema kwamba achaneni na surgery jamani, msifanye surgery, mtakuja kuwaeleza vitu vingi sana navyovipitia.
Okay.
Nampenda Yesu, nawapenda na nyie pia.
Kwa achaneni na surgery. Watu wanasema kwamba oh, kimekukuta kitu ndio umeanza umekumbuka. Lakini ndio hivyo, sometimes unapata changamoto unakuja
Huwezi kujifunza pasipo kupitia kitu fulani
Kwa hiyo sometimes utakuwa utake risk kwenye maisha fulani ili uangalie, je, hii ikija OP itakuwaje, ikija opposite na jinsi nilikuwa natarajia itakuwaje. Kwa hiyo baada ya kuwa ikienda fresh unashukuru Mwenyezi Mungu, lakini ikienda kinyume unasema kwamba hapa sasa nimejifunza kitu. Kwa hiyo sometimes yeye alijaribu, lakini pia anakuja kuwa mtu ambaye atatoa elimu kwa watu wengine kwamba jamani, surgery sio nzuri, mimi nimefanya nimepata madhara haya na haya na haya, kwa hiyo na nyinyi msifanye, na waombeni msije mkashawishika kufanya surgery. Ni hivyo tu yani. Watu watakuwa makini, watajifunza na watatoa mfano yeye kama vile mfano yani, watu wataacha.
kweli. Sasa bwana, baada ya Munalove kuwa ameandika hivyo, Jumalokole akaja akachukua ule ujumbe na kuja na kusema kwamba mbona makubwa haya,
Mbona mapema sana?
mbona mapema,
Kuna watu walikuwa wanataka kwenda kufanya surgery nini? Kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa wanatamani kwenda kujichana chana. Favor na kwa anasema kwamba yani mimi lazima mwaka huu sasa 2022 lazima na mimi nikafanye hivyo, Munalove unazidi kunitamanisha. Kwa hiyo akishaona tena hiyo sasa, hela yangu bora tu nifanyie kitu kingine. Kwa sababu yeye atasema labda akija Munalove kuelezea kiundani zaidi atasema kwamba mimi nitumia pesa hii, itakuwa elezee deep. Niliambiwa surgery ya kufanya hiki ni milioni kadhaa, mimi nikawa nimetoa hela kadhaa hii. Au yani aelezee ili watu waweze kuelewa ukweli ndani kinaga ubaga.
ili waweze kutofautisha kwamba je, ni pesa au
Unajua kutofautisha ni pesa au ni madaktari au ni issue ni hata kama ni madaktari bingwa na pesa ukatoa zote mambo yakaenda kinyume. Toa tu, toe kila kitu watu wajifunze. Ametumika kama vile funzo. Je, watu wajifunze, wabadilike, waache mambo.
kupitia yeye
Yep.
au labda angeenda kwa yule daktari wa yule ambaye Mange Kimambi alisema
Mbona isingemkuta?
huenda asingemkuta aliyomkuta
Yeah, inawezekana pia. Lakini pia Mungu akishaamua kukutumia wewe ndio wewe funzo, hata kama ufanye nini, hata uende kwa nani, sijui mtaalamu wa nini, anatibu mpaka majini yani, wewe mambo yataharibika tu.
hata nini. Sasa kwamba mtage hebu shoga yako jamani aliyefanya surgery. Jumalokole huyo anasema kwamba yani bwana Muna, ukiachana na dhambi alizonazo kama tulizonazo sisi, ana dhambi zingine tatu ya surgery, kusema anampenda Yesu afu kamsaliti
Ni watu wanazoea kwamba ukiachana na dhambi zilizonazo wengine zile zote zile za wote, yeye anazo tatu zingine za kitofauti.
ambazo sasa ni za wote.
Eti asaje unampenda Yesu hapa kamsaliti, kwamba ukashindwa kuishi kwenye misingi ambazo anafundisha Yesu, tufanye hiki na hiki na hiki, wewe ukapita kwenye njia zako. Kwa hiyo ni kosa jingine. Haya,
Mwingine sawa kwamba na kujichubua
kwani ajichubua yule dada? Mbona mimi siku zote namuona yuko vile vile tu yani, au toka zamani labda unamfahamu, lakini mimi toka naanza kumfahamu Munalove namuona yuko vile vile tu yani, sio kwamba ni mweupe sana, ni mweusi wakati hivi fulani.
kweli. Hapa mwingine sawa kwamba sasa kama unampenda mbona unamsaliti huyo Yesu? Huyu hapa mwingine sawa kwamba atakuwa ziwa moja limekuwa papai, lingine limekuwa tikiti, mbona anawatisha sana jamani.
Atakuja na ushahidi. Ila acheni surgery. Hata kama nafikiria kuna watu ambao wanafikiria hata wiki ijayo mimi ni tembe zangu nileta K, lakini ameshawaambia kwamba jamani acheni surgery. Surgery sio nzuri na unaweza ukambulia matatizo makubwa sana. Kwa hiyo acheni surgery.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba niachage mie jamani, nimebakisha pua tu kwa raha zangu. Mwingine sawa kwamba tunafanya vizuri tu, dokta wake sio mjuzi wa hayo mambo, so asitutishe.
Watafanya kama kawaida. Sawa bana, lakini ameshawaonya na yeye pia alikuwa anaamini hivyo.
Kanawa dhambi.
Yeye kashamaliza, kashafundisha, akishafundisha anapata thawabu. Maana wengine mwache msifanye. Anasema Mungu ananipenda mimi kaniponya, alafu bado kuna mtu anasema kwamba mimi nitaenda si ni nini. Sasa si daktari wake ni mtu ambaye sio mtaalamu. Acha hizo, yatakukuta mambo.
Au mwingine anasema kwamba cosmetics surgery, kwamba cosmetics surgeon wa ukweli wapo USA pamoja na UK, na sio wote, kwingine kote hamna kitu. Uturuki na Thailand ndo kuna mafekero mno, mavitu wanakusokomezea ndani kama simenti, ni hatari, wengine wanakufaga.
Kwa wataalamu hao wapo Marekani na UK. Kwa pengine India je, mbona sisikie au wenyewe waga ni issue nyingine tu matibabu.
India ni matibabu tu
Lakini kama unaweza kutibu ubongo, kufunua sifa, maana yake wanaweza kutengeneza hata kumfanyia mtu surgery.
ya magonjwa makubwa makubwa.
Ukuta pia anaweza.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari the boss lady amefanyaje? Si JUMALOKOLE anasema kwamba tagi
Anamtag. Mwingine aliyofanya surgery.
sasa kwamba umesahau na Hamisa Mobetto timu Zari. Huyu hapa mwingine anasema kwamba surgery ni yake, mazishi ni yetu.
Surgery ni zake.
Mazishi ni yetu. Hapo kwamba na maana
Kwamba yeye amefanya surgery yeye, afu mazishi yanakuwa ni ya Watanzania wote. Sisi hatujui sisi, ila kashapona hadi kuandika kutotaarifu hivyo. Kapona sasa hivi, Mungu amemsaidia.
wasa kwamba na bado iwe fundisho kwa wote wanaomchezea Mwenyezi Mungu. Uzuri anasaidia ni, kwamba uzuri unasaidia nini jamani? Kwani ukiwa huna wowowo hukai?
Ndio anataka sasa nguo ikae, kila nguo impendeze. Ndio maana anafanya surgery hivyo yani. Sio kwamba akae unakaa, lakini sasa anataka kidogo akipita hata mtaani zile sifa za kwamba mwanamke kaumbika au mwanamke mzuri, yani hizo ndio anachokitaka wanawake wengi. Sio kwamba akae apendeze, anapendeza na kila kitu kiko fresh, lakini sifa zile zinataka kidogo ndo anataka.
Ongea kwamba wanakera sana yani. Sasa hivi kila msichana au baadhi ya mastaa wana mashape na miguu minene, wakati wengine ukiona picha zao za zamani walikuwa wa kawaida sana na miguu fito. Sasa wacha Mungu awaumbue tena wote waliomdhihaki mwaka huu, usiishe waumbuke.
Alafu na kina Hamisa ishapona kitambo, wenyewe anaishi vizuri tu maisha kama kawaida, na hata kama amefanya surgery sisi hatujali, wako poa.
Kwa sababu kwamba tatizo alipofanya surgery alijitangazia sana, angefanya siri, kwa maana hajui binadamu wanakuwapizia vipi na roho zao na dua zao mbaya wanazowapiza. Mara nyingi ukifanya jambo uchune tu kuliko kuja kutangaza Instagram.
Tangaza, watu wanaanza kuwapia mambo ya ajabu, mwisho wa siku unaanza kuharibikiwa. Kila mtu ana kauli yake.